Okay, nikuulize swali basi la pili, hasa mwenendo wa sisi wanadamu. Nataka nizungumzie zaidi ndoa. Ndoa mle ndani tunaonaga kwa upande wa Waislamu wake zao ni kama huwa wanawaficha. Yaani unakuta wale ambao huwa tunaona zile asili kwenye Uislamu kuanzia kwa Waarabu, mwanaume ndo anaenda sokoni, mwanaume ndo anapika. Hii ikoje? Kwa sababu sisi tu kawaida hivi Kiafrika Afrika tumezoea hizo kazi zote anafanya mwanamke. Mwanaume ni kutafuta unaleta, mwanamke ndo atahangaikia hivi vitu vingine vyote.
Nikuulize swali. Sitaki kuzungumzia kwa nafasi ya jinsia. Nataka kuzungumzia kwa nafasi ya uongozi, uthamani. Rais anaenda sokoni?
Hapana.
Ha?
Na wafanyakazi wake wanaenda.
Kwa nini haendi?
Kwa sababu tayari na wafanyakazi wake, ulinzi tunahakikisha umeimarishwa, yani kwa sababu hasa ya ulinzi wenyewe.
Waziri mkuu anaenda sokoni?
Hapana.
Makamu wa rais?
Hapana.
Hao watatu kwa nini hawaendi sokoni? Na kwa nini wana ulinzi?
Mimi najua kwa sababu labda usalama wa nchi, yani wale wenyewe ndio wanaoleta usalama, hakikisha usalama wa nchi yote upo. Alafu kitu kingine kwamba wana wasaidizi.
Hawaendi sokoni, hawafanyi kazi za kijamii zinazohusiana na maisha ya kijamii kwa sababu ya thamani walionayo. Katika nchi yoyote duniani inayoongozwa na rais, rais ndio raia namba moja. Si umenielewa? Kwa hiyo raia wa thamani wa kwanza katika nchi inayoongozwa na rais, rais ndio anakuwa raia namba moja. Inayoongozwa na waziri mkuu, waziri mkuu ndo anakuwa raia namba moja. Inayoongozwa na malikia, malikia ndo anakuwa raia namba moja. Inayoongozwa na mfalme, mfalme ndio anakuwa raia namba moja. Inayoongozwa na chifu, chifu ndio anakuwa raia namba moja. Hapa kwanza umenielewa? Kwamba kila anayekuwa na uongozi wa thamani, huyu hatakiwi kujitumikisha, anatakiwa kutumikiwa. Mwanamke ndiyo raia namba moja kwa thamani mbele ya Mungu. Ndiyo raia wa thamani sana mwanamke kwa Mwenyezi Mungu. Wanajiweka uchi wenyewe tu. Ushawahi kuhudhuria mahafali ya shughuli yoyote ya kiserikali?
Yes, mara moja.
Ikitokea mgeni rasmi anakuja kwenye shughuli, na mgeni rasmi ni waziri mkuu au rais au makamu wake, anakuja mwanzo mwa shughuli, mwisho mwa shughuli.
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote. Kwa wenye changamoto mbalimbali, tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.
Yaani anakuwa anaanza kuingia au yeye anakuwa wa mwisho kuingia kwenye shughuli yoyote ile ya serikali.
Wao ndo wanakuwa akishaingia yeye ni kama ndo amefunga, yani hapa haingii tena mtu mwingine mpaka shughuli ile iishe.
Kati ya Adamu na Hawa nani alikuwa wa mwisho kuletwa, kuumbwa?
Hawa.
Huyo ndo mgeni rasmi wa dunia. Huyo ndo mgeni rasmi wa dunia. Katika shughuli mgeni rasmi na wapambe, nani maneno yake yanaiharibu shughuli na matendo yake?
Mgeni rasmi kama ataharibu shughuli atakuwa ameharibu yeye. Lakini tunajuaga wale wapambe wataongea tu, lakini mgeni rasmi hasa ndo tunaye ambaye ndo tunategemea aongee vizuri, au akiongea vibaya ameharibu kila kitu.
Ndio maana Hawa, kwa sababu mgeni rasmi alipoyaharibu kwa Adamu aliingia mzima mzima. Umenielewa vizuri? Mwanamke ni kiumbe wa thamani sana. Uislamu umempa thamani mwanamke sawasawa na madini. Dhahabu inachimbwa wapi?
Ardhini.
Unaweza kuchimba bila leseni?
Hapana.
Tanzanite inachimbwa wapi?
Ardhini.
Unaweza kuchimba bila leseni?
Hapana.
Diamond inachimbwa wapi?
Hapa pale.
Unaweza kuchimba bila leseni?
Hapana.
Embe linavunwa wapi?
Kwenye miti.
Unahitaji kuwa na leseni?
Hapana.
Sasa mwanamke anayejihifadhi na kujitunza ni sawa na dhahabu, na mwanamke anayejiweka uchi na kutembea hovyo akiwa uchi ni sawa na embe. Kipi rahisi mwenda wazimu kupopoa kwa mawe, dhahabu chini ya ardhi au embe juu ya mti?
Embe.
Wanawake wote wanaotembea uchi kama maembe tu. Yaani hata chizi anajipopolea tu. Ndio maana mwanamke ukitembea uchi tofauti na kujihifadhi.
Binti wa miaka 25 anaweza kuvaa nikabu, akavaa hijabu, akipita huwezi kusikia psst, auntie, sister, shangazi. Kwanza ujui bibi kizee au kijana. Lakini vaa mini sketi hata ukiwa miaka wa 70, lazima watu wakwambia sister mambo. Kwa sababu kwa namna unavyovaa unaji-identify kwamba wewe ni sawa na embe anayejisikia hamu apopoe. Na ukivaa thamani, mavazi ya kujitunza, wewe umeji-identify sawa na dhahabu, sawa na diamond, sawa na tanzanite, kwamba wewe mavazi yako hayavuliwi, huonekani mwili wako mpaka kwanza mtu kakata leseni. Leseni ya kumuona uchi wa mwanamke ni nini? Ndoa. Wanawake wangejua thamani yao kwa uchu tulionao wanamume, kwa kuhitaji maumbile ya kike, kila mtu angeoa. Lakini kwa wanawake kujiweka uchi na kujirahisisha katika biashara ya ngono imewafanya wanamume waone hawana sababu ya kuoa. Kwa sababu kwa nini ufuge ng'ombe na kwa jirani maziwa yanapatikana? Yaani upate shida ya kulisha, kutibia, kunywesha, kuchunga, na jirani anao ng'ombe, buku tu umekula. Siku hizi kuna mademu mpaka wajelo. Mwingine hata hitaji hela, chipsi tu umechukua mzigo umeondoka nao. Pumbavu kabisa wanawake wengine. Sasa nataka niseme tu, Uislamu kumficha mwanamke ni kumuhifadhi. Ni mwanamke ni kiumbe wa thamani. Ndiyo maana mwanamume unatakiwa uende wewe sokoni. Ndiyo maana unatakiwa kuhemea, iwe jukumu la mwanamume. We ndo uhemee, we ndio kanunue nguo za kumvisha, we ndo kanunue chakula, we ndo katengeneze mahitaji mbalimbali ya kumfanya mwanamke ahudumike. Mwanamke hatakiwi kunyanyuka asubuhi eti katoka anakwenda kutafuta chakula, yani anakwenda kulima, anakwenda kufanya biashara, eti anatafuta chakula watoto. Na we mwanamume umekaa nyumbani, umeweka tu mzigo pale, unasubiri mwanamke akuletee. We mwanamume mpumbavu. Mwanamke hatakiwi kutafuta, mwanamke anatakiwa atafutiwe. Mwanamke ni kama njiwa, mwanamke si kama tetere. Tetere ndio anatoka kwenda kujitafutia mwenyewe panzi alishe watoto wake. Mwanamke ni njiwa, anatakiwa apelekewe nyumbani, amwagiwe, watoto wake wamwagiwe chakula, ye mwenyewe amwagiwe chakula, maji awekewe pale. Ndio mwanamke. Katika sheria ya Kiislamu kumuoa mwanamke kuna mambo matano lazima uyaweze kuyamudu. La kwanza, kukutana naye kimwili, kumridhisha. Sio uoe mwanamke alafu gari yenyewe kupiga jeki handle kama Austin ya mwaka 77, lazima kwanza uzunguke gigi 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 gigi, alafu naambia shikilia accelerator, shikilia accelerator, itazima hiyo. Usioe. Usioe, haramu mwanamume wa hivyo kuoa. Mwanamke anayeshikilia handle haramu katika Uislamu kuoa. Huyo makosa, huwezi kuoa, utamtesa mtoto wa watu. La pili, uweze kumlisha. Yaani uwe una uwezo wa kukidhi haja ya chakula chake. La tatu, uweze kumvisha, ukidhi haja ya mavazi yake, apate mavazi yanayomtosheleza kulinda utupu wake. La nne, uweze kumhudumia kwa matibabu. Yaani uwe na uwezo wa kumtibu maradhi yamuishie. Na la tano, malazi yake, uwe na uwezo wa kutafuta mahala pa kulala palipo salama, safi na panapostahiki kulala binadamu. Usimlaze kwenye kibanda, usimlaze kwenye mkeka unachawa, una kunguni kama kalazwa nguruwe. Haramu, kosa katika Uislamu, hairuhusiwi. Jitahidi kumweka katika mazingira salama na safi. Mwanamke anafanyiwa haya. Sa asiende sokoni kwa nini? Kwa sababu mwanamke si tangazo, mwanamke ni kitu cha thamani. Sauti ya mwanamke yenyewe pia ni uchi. Ndio maana mwanamke anaweza kwenda sokoni akapunguziwa. Mwanamke anaweza kwenda dukani kitu cha 150,000 akakinunua kwa shilingi 70,000. Na mwanamume ukienda dukani kitu cha 150,000 utakinunua 165,000. Kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kulegeza sauti, mwanamke anaweza kupiga saundi, mwanamke anaweza kugeuza jicho, Mwanamke anaweza kumuita mtu shoga yake mpaka anachotaka kiwe. Na ndio maana ni rahisi sana mwanamke kutongozwa akakataa, lakini ni ngumu sana mwanamume kutongozwa akakataa. Kitongozwa mwanamume ukakataa, ujue na rehema ya Mungu au umezoea uko kutongozwa tongozwa kwenyewe.
Lakini point yangu pia ilikuwa hapo hapo kwamba unapozungumza hivyo maana yake si unamaanisha kwamba labda wivu ndio unatake sana kwa wanaume, ndio maana hamtaki waende sokoni?
Hapana. Wivu ni kitu kingine. Wivu unakuwa na mkeo awe kaenda sokoni, hakuenda sokoni, na wivu una mipaka. Kuna wivu ni kitu kingine na kuna ukorofi ni kitu kingine. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa aolewe katika mazingira hayo, aishi katika mazingira hayo. Na kwa sababu mwanamume ni mtu wa kuhitaji na tamaa ya kupenda, ndiyo maana sheria ya Kiislamu ikamruhusu mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja, wawili, ukiweza watatu, ukiweza wane. Fankihu ma taba lakum minan nisau mathna wa thulatha wa arbaa. Oweni katika wanawake mnaowapenda, miongoni katika wanawake mnaowapenda wawili, watatu au wanne. Mungu kaanza na wawili, aliyetuumba ndo kaanza na wawili. Manake mwanamume hatosheki na mwanamke. Japo wapo baadhi ya watu wanafika mahali wanasema eti kuoa wanawake zaidi ya mmoja sio lazima. Ni kweli sio lazima, ni kweli sio lazima, lakini ruksa, na ifike mahala ieleweke. Kuna watu wanakosa uadilifu, kwa sababu moja ya sababu za kutokuoa mke zaidi ya mmoja ni kukosa uadilifu. Ukijiona wewe unaishi na mke mmoja, maanake unawatangazia watu wewe sio mwadilifu. Na ukikosa uadilifu, maanake tunabidi tukuangalie mara mbili mbili. Kama sio mwadilifu, watoto unawatunzaje? Mke unamtunzaje? Sheria ya Kiislamu na mafundisho ya Kiislamu inamtaka mwanamume kwanza awe mwadilifu. Ndiyo maana sheria inamtaka mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja, inamruhusu kuoa zaidi ya mke mmoja kwa sababu mwanamume mwadilifu. Wako baadhi ya Waislamu, wako baadhi mpaka viongozi wa dini wanafika mahali wanasema kuoa wanawake wengi ni vurugu. Ukiona unashindwa vurugu za wanawake, we sio mwadilifu. Sasa kama huwezi kumaintain wanawake wawili, unawezaje kuongoza Waislamu msikiti mzima? Unawezaje kuongeza Waislamu kata nzima? Unawezaje kuongoza Waislamu wilaya nzima? Unawezaje kuongeza Waislamu nchi nzima? Kipimo cha kwanza cha uongozi wa kweli kwa mwanamume ni kuwamiliki mke zaidi ya mmoja, alafu wakaishi hali ya kuwa hawana magomvi, hawana stresi, wanakuzungumza vizuri, wanakula pamoja, wanakunywa pamoja. Hiyo ni dalili ya kuwa wewe ni mwadilifu. Ukiona umeoa wake wawili lakini hata salamu hawasalimiani, wewe sio mwadilifu. Ukiona umeoa mke mmoja unaogopa kuoa wa pili kwa sababu unaogopa mke wa kwanza atakimbia, we sio mwadilifu. Na uambie watu we sio mwadilifu. Sheria ya Kiislamu inataka watu wawe waadilifu. Mimi nishawahi kusikia watu wanafika mahali wanasema, unajua sio lazima. Kweli sio lazima, lakini ruksa. Ukiona unashindwa manake uadilifu we huna. Na unakosaje mwadilifu Muislamu? Kiongozi wa dini ya Kiislamu Muislamu, unakosaje uadilifu? Lazima ujue swala la uadilifu ni katika mafundisho ya dini, na mtu yeyote aliyesoma Qur'ani ikamkaa, uadilifu ndo kipaumbele namba moja. Uadilifu ndio ramani ya kwanza katika maisha yake itaonekana. Yaani mtu aliyesoma Qur'ani akaitambua na kuifuata, kitu cha kwanza atakuwa mwadilifu. Ukimwona Muislamu kasoma Qur'ani unamshinda uadilifu, huyo kaisoma Qur'ani kwa kuiimba, sio kwa kuielewa. Sasa kuna kuielewa Qur'ani na kuiimba Qur'ani, hivyo ni vitu viwili tofauti, na wao wako wengi. Ndio maana Muislamu anaweza kusoma Qur'ani akawa mlevi. Ndio maana Muislamu anaweza kusoma Qur'ani akawa mzinifu. Ndio maana Muislamu anaweza kusoma Qur'ani lakini akawa mbadhirifu, akawa mla rushwa. Ndivyo hivyo hivyo Muislamu anaweza kusoma Qur'ani asiwe mwadilifu. Na kipimo cha kushindwa kuwa mwadilifu ni kuwa na mke mmoja bila ya sababu za msingi. Kwa sababu hakuna mwanamume anatoshewa na mwanamke mmoja, brother, tusidanganyane. Ukiona hivyo wewe mgonjwa, una hela.
Sawa, hapo hapo nataka tubaki hapo hapo kwanza kwenye ndoa. Kuna ile ya mwanaume wa Kiislamu kupika. Unaonaga ni kama kawaida wanaume wengi wa Kiislamu wao ndo wanakaa jikoni, sio wake zao. Umeniambia hapa kuhusiana na ule umuhimu kwamba mtu yule anakuwa na umuhimu sana ndio maana anatakiwa akae. Lakini ni hilo tu kweli ndio linalosababisha kwamba mwanaume aingie kweli jikoni kupika na mkewe akae?
Kwanza kupika Sio kazi ya mwanamke katika sheria ya Kiislamu. Kuosha vyombo sio kazi ya mwanamke katika sheria ya Kiislamu. Otherwise mwanamke huyo awe mfanyakazi, anatumikia katika nyumba, analipwa ujira. Mwanamke katika Uislamu akiolewa ana kazi moja tu, kuandaa chumba chake na kukuandalia mechi za kimataifa zilizokwenda shule. Sasa we mwanamke asubuhi kaamka yuko kazini, kabeba makarai ya nyanya na vitunguu na mboga mboga tangu asubuhi mpaka jioni. Akifika mchana yeye ndio anachambua mboga, yeye ndio anakwenda kuchota maji, yeye ndio anakwenda kupika, yeye ndio anakwenda kufua, yeye ndio anakwenda kufagia. We umekaa tu umeyabweteka tu makalio yako, jioni unataka uende naye mara nne, utamuua mtoto wa watu. Uislamu unataka mwanamke arelax, mwekee mfanyakazi. Kama huna fanya mwenyewe. Akikufanyia kupika anapata thawabu, manake kakufanyia ihsani, kakufanyia ihsani, anapata thawabu, kafanya jambo la ziada, kakupa sadaka. Kwa hiyo mwanamke akifua nguo yako sadaka, mwanamke akiosha vyombo sadaka, akifagia uwanja sadaka, akifanya hiki katika nyumba yake sadaka. Tukio pekee mwanamke akifanya ambalo si sadaka ni lazima, anataka lazima, hataki lazima, ana furaha lazima, ana hasira lazima, ni tendo la ndoa. Ndio maana mwanamke anayejua dini ya Uislamu vizuri, mnaweza kugombana mpaka mkatiana fimbo, mnaweza kugombana mpaka mkang'atana meno, lakini ukamwambia nataka haki yangu, nunianeni huku juu huko chini, waacheni wenyewe waendelee na shughuli yao, mmenuniana nyie, sio wao.
Lakini dokta, hapo hapo naona kama hiyo maadili unayofundisha kwamba mwanamke akae, mimi ndo nipike, mimi nifue, tutaongea. Lakini unapokuja labda ndo nimemtoa huyu mtu huku nikampeleka sehemu yangu mimi ya bara ambako najua kabisa huko ndo familia yetu ilipo. Kuna moja kwanza itaonekana kama nimepewa limbwata. Kingine ambacho kitaonekana, yani mimi ambacho nitakuwa namuona huyu mwanamke ni kiburi. Kwa hiyo lazima tu hapo kutokuwa na ugomvi hapo katikati.
Kwanza unatakiwa ujue haya ni mafundisho ya Kiislamu, sio ya kimila nyingine yoyote. Hiyo ndo mila ya Uislamu. Hivyo ndivyo Mungu alivyompa thamani mwanamke. Kuna baadhi ya watu wanasema mwanamke katika Uislamu amedhalilishwa. Sio kweli. Yaani mimi nataka kujaribu kufundisha jamii ijue kwamba mwanamke ni chombo cha thamani sana katika Uislamu. Hata kupika hakulazimishwa. Manake asipopika hapati dhambi, asipofua hapati dhambi, ila anapata thawabu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwanamke bora, ukitaka kujua mwanamke bora anakuwa na sifa tatu. Sifa ngapi? Ya kwanza, awe mtaalam kitandani. Yaani akifika chumbani aweze kukitumia chumba kumaliza akili yako, yaani maji useme mma. Hiyo la kwanza. La pili, mwanamke bora, sifa ya pili ya mwanamke bora, awe mtaalamu wa mapishi. Siku akisema leo nakaa jikoni kumtengeneza mume wangu juu ya burudani ya chakula, ule wakati unakula basi uwe hujamafika katikati, isipokuwa unampa shukurani kwanza ya kukatisha safari moja ianzishwe nyingine. Unajua viko vyakula ukila na kwa mwanamke alivyojipamba, maana mwanamke wakati wa kula anatakiwa ajipambe. Hata kama mmezaa watoto, kuna wakati watoto wafungiwe ndani walale saa 2 saa 3. Watoto saa 3 baada ya isha wanatakiwa wafungiwe ndani walale wacheze huko. Upate muda na mkeo, mmekaa mezani. Ikiwezekana moja ya India nyepesi kama ina maji maji hivi, imemloa, imemgusa gusa. Ile kanga moko ndembe ndembe, ule ni system ya
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote kwa wenye changamoto mbalimbali. Tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sherifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.
mafundisho ya dini ya Kiislamu.
Lakini ni kukaa na mkeo chumbani, sio hadharani. Umekaa chumbani, mkeo yuko vile, alafu umewekwa. Wakati anakukaribisha chakula, kawa limefunikwa pale, karibu mme wangu, zabibu ni zako, kula mwenyewe. Unaulizwa kwa jicho limelegea kama mtoto akaugua degedege. Alafu unaulizwa utakula utanila, unachagua, unakula unamla. Hivyo ndo Uislamu unataka. Maisha ya ndoa angekuwa hivyo, hakuna talaka zingetoka. Maisha ya ndoa angekuwa hivyo, hakuna mtu angempiga mkewe au mmewe angemtukana. Lakini leo tunaishi kihuni huni tu. Mume anamwita mkewe oya, fala nini? Eti mkeo unamwambia oya, fala nini? Mkeo unamwambia oya, fala nini? Au mwanamume anamwita mke, anamwita mmewe, we Habibu, we baba Kitwana. Usingemzaa Kitwana, angeitwa baba nani? Baba Kwenzi. Yaani unaona kabisa kwamba maadili ya dini hayapo. Sheria ya Kiislamu, mume amwite mke mke na mke amwite mke mume. Hata akiwa mbele ya watu, mke anatoka seme, kama hakuna mtu wa kumtuma au kumwagiza kaniitie mume wangu, basi atoe sauti, akaze sauti aseme mume wangu. Na yule mume achungulie ajue kwamba yule ni mke wangu ananiita. Lakini leo watu hawaitani mume wangu. Watu wanaitana majina ya hovyo hovyo tu. Sasa haya ndio yanasababisha mapenzi kupungua, mapenzi kuwa chini, mapenzi kutokuthaminika, na inaonekana ndoa ni jambo ambalo watu haliwavutii kwa sababu ya kukosa darsa za ndoa. Wanamume wengi hawana darsa za ndoa kabla ya ndoa. Wanawake wanapewa kicheni pati lakini zisizo na elimu ya kutosha juu ya kumaintain ndoa. Ndio yale yale mnamfundisha kondakta system na sheria za barabarani, dereva bwege, hiyo gari lazima ipate ajali tu.
Lakini kuna zile ndoa ambazo huwa zinaishia, yani ni ndoa lakini ikifika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, zinakatishwa. Alafu tena ukiisha mwezi zinarudi zile ndoa. Watu wanasema sijui wanaziita ni ndoa gani. Hizi nazo zikoje?
Kwanza hizo sio ndoa. Ukiona watu wanakaa ndani ya miezi ya kawaida, wakifika katika mwezi wa Ramadhani, mara tu baada ya kufika mwezi wa Ramadhani unaona wanaachana kwanza kwa muda, we rudi kwenu na mimi nakaa kwangu, tukimaliza kufunga tunakutana. Jua hao watu wanahawazana. Kuhawazana unajua? Mahawala hao wanazini, wazinifu. Yaani hao wazinifu waliojipa kibali mbele ya wazazi. Hao ni wazinifu waliojipa kibali mbele ya wazazi. Ukiona wanawake au mwanamume amekaa na mwenzake kipindi cha ndoa, yani kipindi cha miezi ya kawaida wanaishi wote, ukikaribia Ramadhani wanatengana, hao ni wazinifu waliopeana kibali mbele ya wazazi.
Tena kuna hapo hapo kuna ndoa zile ambazo zina mwezi wa Ramadhani watu wanafunga ndoa, baada ya mwezi zinaisha, lakini zinafungwa ni ndoa halali, wanasemaga ni ndoa za uji hizi.
Yani hao wanaoa kwa ajili ya kutunza uzinifu wakati wa mwezi wa Ramadhani. Hao ni wazinifu wazoefu. Au wazinifu wazoefu. Yani anakata kadi wakati wa kuingia kwenye mechi, lakini anakata kadi ya magumashi. Hana nia ya kuona kuhudumia uwanja, ana nia ya kupata huduma za uwanja. Wao ni wazinifu, hawana faida wala thamani yote mbele ya Mungu, atakwenda motoni tu. Yaani wewe uoe kwa ajili ya Ramadhani afu unaacha unaendelea na uzinifu wako, utakwenda motoni tu.
Lakini ile heshima sasa ya ule mwezi wenyewe, kwa sababu watu wanasemaga siwezi kuzini mwezi wa Ramadhani. Yaani mtu anaweza kujipanga kwamba mwezi sasa hivi tunaingia, kabla ule mwezi labda wanasemaga wanavunja jungo. Najua hiyo wao wanajua kabisa hii sio halali, lakini wanasema angalau kwa sababu mpaka mwezi utakapokuja kuisha sitastahimili bila kuzini, namaliza kabisa, alafu mwezi ukiisha tena tutaendelea. Yaani kwamba ni kama mipango kabisa, lakini watu wanakuwa wanachukulia kawaida kwamba mwezi nitatubu, lakini tena nitaendelea.
Uislamu, kuzini ni haramu muda wowote, usiku, mchana, miezi yote 12, masaa 24 ya siku, dakika 60, sekunde 60. Tumeelewana sawa sawa? Hakuna muda wa Uislamu unaruhusu kuzini, wala hakuna lika katika Uislamu linaruhusiwa kuzini, wala hakuna jinsia katika Uislamu inaruhusiwa kuzini, wala hakuna mazingira Uislamu unaruhusu kuzini. Mazingira yote, nyakati zote, muda wote umekataza zinaa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kuhusiana na swala la zinaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, wala takarabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabira. 17, hiyo sura ya 17 aya 34. Mwenyezi Mungu anasema wala msikaribie zinaa, hakika huo ni uchafu unaongoza katika njia mbaya. Kwa hiyo Uislamu kwanza hauruhusu zinaa. Wale wanaosema anafanya kuvunja jungu ili baadaye afunge, hiyo Ramadhani yenyewe pia inaweza kuwa haina. Nimesema miongoni mwa madhambi makubwa yanayoweza kufuta thawabu za mwaka mmoja nyuma au miwili ni zinaa. Moja kati ya madhambi yanayofuta dhambi nyingi nyuma na kutengeneza kuharibu ibada zako mbele nyingi ni zinaa. Mtu anapoziniwa au anapozini siku 40 dua zake hazipokelewi. Dua zake hazipokelewi. Ndiyo maana leo tumekuwa wasoma dua wengi, lakini majibu ya dua hakuna, sababu wengi wazinifu. Wazee wa zamani walikuwa hawajui sana kusoma Qur'ani, lakini walikuwa na hofu ya Mungu sana juu ya zinaa na kula vyakula vya haramu, hivyo dua zao zilikuwa nyepesi. Leo, zamani ilikuwa ukiiba chochote msikitini, wakisoma Al-Badri unakuwa chizi. Siku hizi nenda kang'oe na msikiti wenyewe, utabaki nyumba yako hata uchizi upate. Kwa nini? Kwa sababu watu dua zetu hazijibiwi, maasi ni mengi. Nadhani nitakuwa nimefahamika vizuri.
Sawa kabisa, labda tumalize, tumepata elimu ya kutosha sana Dokta. Kama una neno lolote la kuongea tumalize.
Jambo kubwa niwakumbushe tu ziara yetu ya mikoa mbalimbali tunaendelea nayo. Tumemaliza mikoa ya Mwanza, Geita pamoja na mkoa wa Katavi, ziara ambayo imetufanya walila alhamdu tumepata Waislamu wapya katika ziara hiyo, takriban watu 94 katika ziara yetu ya mikoa mitatu. Lakini kubwa la ziara hii ni kwenda kufundisha madhara ya ushoga, ndoa na mahusiano ya jinsia moja. La pili ni kuielimisha jamii juu ya uvunjifu wa amani kwa mila na desturi za kishirikina unaotokana na imani za kishirikina katika mambo ya uchaguzi na utafutaji wa fedha. Tumekuwa tukielimisha madhara ya mambo hayo katika mikoa hiyo. Next tunakwenda sasa katika mkoa wa Mbeya. Na walilahi alhamdu, leo katibu mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation amesafiri kuelekea Mbeya kwa ajili ya maandalizi. Tutakuwa Mbeya panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tarehe 13 mwezi wa 9 tunatarajia kuwa Mbeya mjini kwenye kongamano kubwa kabisa la kimataifa linaloandaliwa na Islah Islamic Foundation walilala alhamdu. Kwa hiyo kubwa ni hilo. Niwaombe sana Watanzania wenzetu, watu wa Mbeya, wale ambao wanamhitaji Dr. Sulle, walikuwa na kadhia mbalimbali, wajiandae. Tarehe 13 nitakuwa Mbeya na nitakuwa Mbeya kwa siku 7. Kwa hiyo nitahudumia physically na spiritually. Nitahudumia kimwili na kiroho. Wale ambao wanataka huduma zangu, inshallah nitakuwa Mbeya. Hoteli gani, apartment gani, nitawaambia muda ukifika, na tutapata kuonana na tutasaidiana kwa mengi.
Kumbuka, ofisi zetu za Dar es Salaam ziko wazi muda wote kwa wenye changamoto mbalimbali. Tafadhali fika tukuhudumie. Tupo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharifu Shamba, nyumba namba 3. Linapokuja swala la afya yako, Islah Islamic Dua Center ndiyo kimbilio lako. Huduma bora ni jukumu letu. Nyote mnakaribishwa.